Siku napokea message, Mheshimiwa Waziri, lini unatoa mwongozo? Lini tunaanza kusafisha mto Msimbazi, mto Kawe, mto Mbezi? Kwa hiyo nimeona angalau nipate dakika 10 15 ili tuweze kutoa mwelekeo wa wapi tunataka kwenda. Kwa hiyo kwa kuzingatia msingi huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona nitoe mwongozo wa usafishaji mito na mabonde kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, na nimshukuru sana Katibu Tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makanza ambaye nilimwelekeza aunde kikosi kazi cha wataalamu wa mkoa wa Dar es Salaam ili kusaidia kutoa ushauri wa usafishaji mito. Kwa hiyo kikosi kazi hiki ndicho kimenisaidia kuandaa mwongozo huu. Ninakushukuru sana Katibu Tawala wa mkoa pamoja na timu yako. Kwa hiyo mwongozo ninautoa unakusudia kwanza kuhakikisha mazingira ya mabonde ya mito yanahifadhiwa na kusimamiwa ipasavyo. Pili, kuhakikisha kwamba usafishaji wa mito kwa kuchimba mchanga na kuondoa tope na taka ngumu unaratibiwa kitaalamu ili kuepuka mafuriko na kingo za mito kuharibiwa, hivyo kupelekea mito hiyo kupanuka. Kuhakikisha miundombinu ya madaraja na barabara inalindwa kutokana na mafuriko nyakati za mvua kwa kushirikisha jamii zilizo kwenye maeneo hayo. Kuzitambua shughuli za usafishaji wa mito kama ajira na kuziratibu kwa utaratibu ambao mtaona unafaa, na kuhakikisha mirahaba na kodi stahiki zinazohusiana na uchimbaji mchanga zinalipwa kwenye mamlaka husika. Na ili kuhakikisha mwongozo huu unatekelezwa kwa ufanisi, kikosi kazi nilichokuwa nimemwelekeza Katibu Tawala wa Mkoa kukiunda kwa ajili ya kunishauri na kuandaa mwongozo huu, ninakipitisha rasmi leo kuwa kamati maalumu au kikosi kazi rasmi cha kusimamia usafishaji mito na mabonde katika mkoa wa Dar es Salaam. Na ndiyo ninaweka kazi ya kitaalam au majukumu ya kitaalam chini ya kikosi kazi hiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Waheshimiwa wajumbe, kikosi kazi hiki kitakuwa na wataalamu kutoka taasisi zote zinazohusika na uratibu na usimamizi wa usafishaji mito kwa kuondoa mchanga, tope na taka ngumu katika mkoa wa Dar es Salaam, na kitakuwa chini ya uratibu wa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam kama mwenyekiti, ambaye kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mazingira kifungu 34 Sekretarieti ya mkoa imepewa mamlaka ya kuratibu masuala yote ya hifadhi ya mazingira katika mkoa. Na ili kuondoa ile sintofahamu, bonde anatoa kibali lakini mtu wa TANROADS au TARURA hajakuwa consulted. Kwa hiyo wajumbe wa kikosi kazi hiki wataingia watu wa mamlaka ya bonde la Wami Ruvu, lakini tuna watu wa madini ambao wao pia ndio wanasimamia shughuli za uchimbaji madini, kwa sababu mchanga nao ni madini. Kwa hiyo watakuwa wajumbe, vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tumeona tuwaingize watu wa TARURA kwa sababu ya masuala ya barabara, watu wa TANROADS, watu wa DAWASA. Nilienda kwenye mto Nyakasangwa, tumeona na Mheshimiwa mkuu wa wilaya miundombinu ya DAWASCO ina bomba imetumika almost 700 million, lakini sasa kwa sababu watu wanachimba mchanga kiholela, miundombinu bomba lile la maji limehama. Kwa hiyo tutakuwa na watu wa DAWASA, lakini watu wa shirika la reli pamoja na maafisa mazingira wa manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wajumbe, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC atakuwa katibu wa kikosi kazi hiki. Labda mabadiliko makubwa ya pili ambayo ninayafanya kuanzia sasa, kibali cha kusafisha mito katika mkoa wa Dar es Salaam kitaendelea kutolewa na mamlaka ya bonde la Wami Ruvu BAT kwa kuzingatia ushauri wa kikosi kazi hiki. Kwa hiyo sio suala la mtu mmoja kusema tunaenda kusafisha mchanga mto Msimbazi, mto Tegeta, mto Mpiji au mto Kawe. Maombi ya kusafisha mito yatapelekwa bonde, bonde litawajibika kuzingatia ushauri wa kikosi kazi hiki cha wataalamu. Kwa sababu kama nilivyosema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukimwachia mtu mmoja vibali vinatolewa kiholela, ndio unakuta sasa daraja linatakiwa kuanguka, amini linaanguka, miundombinu ya maji na barabara tunaziweka katika hatari.
Na jingine ambalo nataka kusisitiza ni uchimbaji usio na kibali cha kusafisha mito hautaruhusiwa. Kwa hiyo wakuu wa vyombo mko hapa, kibali ambacho tunakiruhusu ni kile ambacho kimetolewa na bonde, lakini na bonde hatatoa bila kupata maoni ya kikosi kazi. Kwa hiyo halmashauri hazitatoa kibali.